Urusi imesema mzozo kati yake na Ukraine ungeisha katika muda wa wiki 2 iwapo mataifa ya Magharibi yangesitisha kuipatia silaha Ukraine. Kwa mujibu ambapo imesema kwamba mzozo kati yake na Ukraine ungeisha katika muda wa wiki 2 iwapo tu mataifa magharibi yangesitisha kuipatia silaha Ukraine, na ikirejea kauli ambayo ilitolewa na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell. Mapema mwezi huu Borrell alieleza kwamba uwepo wa Ukraine unategemea mataifa magharibi na kwamba vita vyake na Urusi vingemalizika katika wiki chache tu iwapo mataifa magharibi yangelizuia kuipa Ukraine silaha. Na hata hivyo pia Borrell hakutaka vita hivyo vikamilike kwa namna hiyo. Tunaungana na mchambuzi hapa, mchambuzi wa siasa za kitaifa na kimataifa Mr. Agweyu Collins moja kwa moja kwa ajili pia ya kufahamu mtazamo wake kuhusiana na hili ambalo tunalijadili kwa hivi sasa. Mr. Agweyu, habari za Nairobi nchini Kenya?
Nairobi kuko salama, tunashukuru. Labda Dar es Salaam mwasemaje?
Dar es Salaam ni salama kabisa, na kuna taarifa ambayo tumeipata kwa Nairobi kuhusiana na siku ya Ijumaa kwenda kufanya ile kumbukumbu ama kuadhimisha baada ya kufuatia zile changamoto za mafuriko na baadhi ya Wakenya ambao wamedhurika hasa katika mvua hizo.
Naam, naam,
Poleni kwanza kwa huko nchini Kenya kwa hilo.
asante. Naam,
So, Agweyu, moja kwa moja tunaenda kuangazia tuko katika ripoti za duniani na tumeshuhudia kwamba Urusi kiendelea kuyalaumu mataifa magharibi kwa mzozo kati yake na Ukraine, kile kwamba mgogoro ule ungekwisha hata ndani ya wiki 2 iwapo tu mataifa yale ya magharibi yangesitisha kuipatia silaha Ukraine.
naam, naam.
Hii inaendelea kuashiria kwa namna gani kiujumla? Tumekuwa tukishuhudia mara kwa mara ikishutumu, lakini bado hakuna ambacho kinafanyika. Nini inaashiria?
Jambo la kwanza ambalo linaashiria ni kwamba mgogoro huo hautaisha hivi karibuni, kwa sababu ukiangalia katika wakati nchi mbili zinapoenda katika vita, kuna silaha tofauti tofauti ambazo nchi hizo, baadhi ya silaha ni silaha za kijeshi na silaha ambayo pia nchi nyingi pia ni ile ambayo tunaita propaganda, kutoa matamshi ambayo si ya kweli ili kuweza kumdhulumu au kumdhihaki yule aliye adui yako. Wakati Urusi inaposema kwamba ikiwa Ukraine haingepata msaada wa nchi wa magharibi, vita vingekuwa vimeisha. Jambo la kwanza ambalo linajaribu kusema ni kwamba ikiwa Ukraine haingeweza kupata msaada wa nchi wa magharibi, basi ingekuwa rahisi sana kwa Urusi kuweza kuipiga Ukraine na kuhakikisha kwamba wameweza kusema na kukubaliana na matakwa ya Urusi. La pili linamaanisha kwamba wakati Urusi ulipotangaza vita dhidi ya Ukraine, ilikuwa na uhakika kwamba wanapoenda katika vita, baada ya siku kadhaa watakuwa wameweza kuwashambulia Ukraine na vita vimeweza kuisha. Lakini kwa sasa wameweza kupata msaada, hivyo ndiyo maana vita vinaendelea. Na matamshi kama wameweza kupata msaada na wameweza kuwa katika vita kwa siku mingi, wanamaanisha kwamba vita hivyo havitaisha hivi karibuni, kwa sababu maadui wao wanapata msaada, hivyo watapigana kwa muda mrefu. Naam.
Sasa kwa maana hiyo kile ambacho hawa Urusi wanakizungumza, endapo hayo mataifa magharibi moja kwa moja angeacha kuipatia msaada Ukraine, ni kwamba hata hivyo vita vingekoma.
Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunafaa kuzingatia. La kwanza ni kwamba Ukraine na Urusi zilienda katika vita kwa sababu ya mambo tofauti tofauti, na ikiwa mambo hayo hayangezingatiwa, hata kama nchi za magharibi haingeweza kuipa Ukraine msaada, basi wangeenda katika vita. La pili, tunaweza kuzingatia nguvu ya nchi ya Urusi, nguvu ya nchi ya Ukraine, na kwa sasa nilipo siwezi kusema nchi gani ambayo ina nguvu ya kijeshi kuliko nyingine, lakini kama ni kweli kama vile Urusi inavyosema kwamba vita hivyo vingeisha, kile ambacho Urusi inamaanisha ni kwamba wana nguvu sana ya kijeshi kuliko Ukraine. Hivyo kama Ukraine hawangeweza kupata msaada, basi Ukraine ingeweza kusema kwamba ni muhimu sana vita hivyo viweze kuisha kwa sababu wangekuwa wamezidiwa nguvu na Urusi, lakini kwa sasa itakuwa vigumu sana. La pili, Kile ambacho tunafaa kuzingatia ni kwamba Urusi na Ukraine hazijaweza kuonyesha kwa njia moja au nyingine kwamba ziko tayari kwenda katika meza ya mazungumzo ili kutatua mzozo ambao uko katikati ya nchi hizi mbili. Na kwa sababu haya yote hayajaweza kuonyeshwa, sidhani kama ni kweli kwamba ikiwa nchi za magharibi hazingeweza kuingilia, basi vita hivyo havingeweza kutekelezwa. Lakini pia katika uvumi kwa wakati mwingine labda kuna ukweli, lakini ukiangalia katika upande wa kidemokrasia, kisheria na hata kijeshi, basi sidhani kama matamshi ya Urusi ni ya kweli. Naam.
Sasa kwa maana hiyo na kile ambacho nakishuhudia kwa namna moja ama nyingine, Urusi ikijaribu kuyashutumu, kuendelea kuyashutumu haya mataifa magharibi, lakini na vita tumevishuhudia kwamba vimekaa kwa muda mrefu mpaka hivi sasa. Tutarajie kauli yoyote kutoka kwa jumuiya hizi za kimataifa ikiwemo ya UN, ama ndo kwamba sasa jumuiya hizi, umoja huu umeamua kuwaacha ama kutupilia mbali kile ambacho kinaendelea kwa sasa, kusubiria tu mwisho wake ionekane itakwenda kwa namna gani?
La kwanza ambacho tunafaa kuzingatia ni kwamba baadhi ya chanzo au chanzo kikuu cha Urusi na Ukraine kuenda katika vita ni kwamba nchi ya Ukraine ilitaka kuingia katika ule tunasema ule organization ambayo inaitwa NATO, na kwa sababu ya hayo Urusi iliweza kuivamia Ukraine kwa sababu Urusi inaelewa kwamba ikiwa Ukraine itaweza kuingia katika organization ya NATO, basi itakuwa vigumu sana. La kwanza, katika ule mfumo wa NATO, ikiwa nchi yoyote ambayo ni mshirika wa NATO anaweza kuingiliwa na adui, basi ina maana kwamba wale wengine ambao ni washirika wanafaa kuingilia katika vita hizo kuhakikisha kwamba wameweza kulinda mshirika wao. La pili, Urusi inaelewa kwa kina kwamba ikiwa Ukraine itaweza kuingia katika mfumo wa NATO, basi kwa kiwango kimoja au kingine wataweza kupata ugumu sana, kwa sababu ikiwa Ukraine itaweza kuingia katika NATO, basi mambo yake ya kiusalama yataweza kutatizika kwa njia moja au nyingine, kwa sababu Ukraine ipo karibu sana na Urusi, na ikiwa kutaweza kutokea kwa vita yoyote ile, basi washirika wa NATO wanaweza kutumia nchi ya Ukraine kuivamia Urusi. Na hayo ni baadhi ya mambo ambayo yaliweza kusababisha vita hivi. Lakini kwa sasa ukiangalia nchi za magharibi haziko tayari kufanya mazungumzo au kumaliza vita dhidi ya Ukraine na Urusi kupitia mfumo wa mazungumzo. Na pia ukiangalia kwa kindani, basi UN haina nguvu kwa sababu haina nguvu ya kijeshi, na unapata kwamba wale ambao ni members wa UN wakubwa basi ni nchi za magharibi na nchi ya Amerika. Kwa sababu ya hiyo itakuwa vigumu sana UN kuwa na msimamo thabiti au nchi za magharibi kuingilia vita hivi. Hatujui mwisho utafika lini kati ya vita hivi viwili, lakini tunatarajia kwamba mambo yataweza kubadilika siku zinapoendelea kusonga. Naam.
Asante sana Mr. Agweyu Collins, moja kwa moja kuungana pamoja na sisi katika Kiss Report na kufahamu hasa yale ambayo yameweza kujiri kimataifa, na leo tukiangazia kuhusiana na lawama ambazo Urusi imeendelea kuzitupia kwa mataifa yale ya magharibi. Asante kwa ushiriki wako na nikutakia wakati mwema kiongozi.
Karibu sana wasalimu wa Tanzania.
Asante sana. Ni mchambuzi huyo wa masuala mbalimbali ya kitaifa na kimataifa Mr. Agweyu Collins, moja kwa moja ambaye tumeungana naye moja kwa moja akiwa kule Nairobi nchini Kenya. Hii ni Kiss Report.